Ya Maji, Mheshimiwa Anthon Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Maji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anthon Albert Mwantona, mbunge wa Rungwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2021/22 serikali imeendelea kutekeleza mradi wa maji wa Tukuyu mjini ambapo kazi zilizopangwa ni pamoja na uhifadhi wa chanzo, ulazaji wa bomba kuu kilomita 9.5, ulazaji wa mabomba ya usambazaji kilomita 20 na ujenzi wa tenki la ukubwa wa lita 1,500,000. Hadi sasa kazi zilizofanyika ni pamoja na uboreshaji wa chanzo cha maji na ulazaji wa bomba kuu lenye urefu wa kilomita 3. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mradi huo ulianza mwezi Septemba 2021 na unatarajiwa kukamilika ifikapo mwezi Machi 2023. Mradi huo utasaidia kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji katika mji wa Tukuyu kutoka asilimia 67 na kufika asilimia 90.
Mheshimiwa Anthon Albert Mwantona, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, naomba kwanza nishukuru kwa majibu mazuri ya wizara, lakini mradi, Mheshimiwa Spika, unasuasua, hauendi vizuri sana kwa sababu ni mwezi wa 8 saizi hakuna kinachoendelea kule kwenye mradi. Mheshimiwa Spika, ukiuliza kwa nini unasuasua, natuambia kwamba ni kwa sababu unatekeleza kwa force account na watumishi wako busy na mambo mengine.
Mheshimiwa Mwantona, swali.
Mheshimiwa Spika, je, serikali iko tayari kutafuta mkandarasi badala ya kutumia force account ili mradi uweze kwenda haraka na wananchi wapate huduma ya maji? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mwantona kama ifuatavyo. Awali ya yote nipende kukupongeza kwa ufuatiliaji mzuri wa hili swala la maji la Tukuyu mjini na hata jitihada ambazo zimefikiwa kwa kilomita 3 ni kwa sababu ya mashirikiano. Hivyo nipende kukuondoa hofu. Force account ni moja ya namna ambavyo inasaidia katika wizara na miradi inakuwa vizuri. Lakini swala la kuweka mkandarasi kwa baadhi ya maeneo naomba tuseme tumepokea na tutaweza kushauriana namna bora ya kulifanyia kazi.